Mtakatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Akasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wapona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Hongereni sana kwa mahafali ya pili ya kidato cha 4 sekondari ya Mtakatifu Monica Wasa. Hongereni sana. Ndugu zangu wapendwa, ni siku ya furaha kwa namna ya pekee kwa familia hii ya sekondari ya Mtakatifu Monica. Leo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023 tunaadhimisha mahafali ya pili ya kidato cha 4 tangu sekondari yetu ianzishwe. Tumpe Mungu sifa kwa makofi na vigelegele. Wahusika wakuu katika shughuli ya leo ni vijana wetu wa kidato cha 4. Nimekuwa nikiwaangalia naona kama wana pressure hivi, sura zao hazionyeshi sana furaha. Hebu kwanza wasimame, waondoe pressure kidogo. Kidato cha 4 msimame. Mwambie mwenzako uwe na furaha. Washangilie washangilie wetu. Basi hao ndio ambao wametufanya nasi leo tuwe na furaha, kwa maana haikuwa rahisi kuifikia siku ya leo tangu mwaka 2020 wakiwa kidato cha kwanza, leo wakiwa kidato cha 4, na wanamshukuru Mungu kwa kuhitimu. Makofi kwao. Haya, mketi wanangu. Kwa hivi leo tunayo mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kumshukuru, au jambo la kwanza ni kushukuru. Jambo la pili ni kupongezana, na jambo la tatu ni kuomba. Hayo yote yanatawaliwa na hili la kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hivi katika kipengele hicho cha kushukuru au kipengele cha shukrani, basi kuna vipengele kadhaa.